Kadha ikapita tangu siku ile Imani aliposalimiana na yule binti. Kwa wakati huo wote, Imani alionana na binti yule mara moja pekee, akawa hamuoni tena. Kila siku alizunguka ua la hekalu lile akitarajia kumwona binti yule, ila kila siku juhudi zake ziliambulia patupu. Akapatwa na wasiwasi na kusongwa na mawazo kiwango cha kumshangaza hata yeye binafsi. Sikuwahi jua ulikuwa umechukua nafsi kubwa vile ndani ya moyo wangu. Sikujua kuna uwezo wa mtu kumpenda mtu ambaye hajamchumbia kwa kiwango hiki chote. Hata wale wa awali niliowachumbia hawajawahi nitia mbioni kwenye penzi namna hivi. Basi na iwe moyo wangu na kukabidhi wewe, na nikupende wewe tu hadi siku nitakapo kuona tena, na ikiwezekana kwamba nisije nikakuona ushini mwangu tena, basi moyo wangu nakusihi usije ukampenda mwingine, nikupende kwa kukuona na pia kwa kutokuona, alisema Imani huku ameangalia juu orofani pale alipoiona taa ya umeme siku ile alipoupata ufahamu wa pahali hapa. Ila leo ilikuwa tofauti. Taa haikuangaza jinsi ya siku hiyo. Kulikuwa na giza eneo lote hilo. Akajawa na upweke kwa kutomuona binti yule. Akaketi chini ghafla na kuzamisha uso wake kwenye viganja vyake viwili vya mikono na kufumba macho kama kwamba aliyesinzia usingizini. Ila hajalala siku 7 mtawaliwa. Heri siku zile nilizokuona bila hata ya kusema lolote, akawaza. Orofa ya juu kabisa upande wa kulia ukingoni mwa jumba hili lililojengwa na Wayahudi, ikiwa ndiyo hekalu ya kwanza duniani ambayo pia ilitumika kama ikulu ya mfalme. Ndani ya mojawapo ya vioo aliketi binti yule kwa jina Yasmin Aya. Kisha akainuka na kuukanyaga mkebe wa rangi mkuu aliokuwa ameukalia awali. Akalifikia dirisha na kuangalia nje kupitia kioo cha dirisha. Pale chini alimuona Imani ameketi, uso ameuficha. Akahisi nguvu zikimsukuma ateremke aketi naye. Chozi likamtiririka kwa kuyawaza yaliyojiri. Ni kweli kwamba maisha yake yote hakuwahi ameliona tabasamu kama la Imani pamoja na ule wepesi wake wa kupenda na kuenzi pasipo sababu, ila tu kwa lile la kufurahia urembo wake. Punde hiyo mlango wa choo ulibishwa, kisha ikafuata sauti, "Binti Yasmin, kila kitu shwari kweli? Umekaa humo msalani zaidi?" Sauti ya kike ilisikika ikizungumza upande wa nje wa msalani. "Niko sawa Dora, kidogo naja," alijibu Yasmin. Akayapanguza machozi na kuufungua mlango akaandamana. Dora alikuwa ni mjakazi wa kibinafsi wa Yasmin. Kulingana na itikadi na desturi za falme hii, bintiye mfalme huozwa pale anapotimiza umri wa miaka 28. Kwa hivyo binti Yasmin alipohitimu umri wa kuozwa, babake aliwaita wafalme kutoka falme jirani kwa nia ya kujenga uwiano na uhusiano mwema kwa njia ya ndoa, jinsi ilivyokuwa desturi yao. Kama ilivyokuwa kawaida ya sherehe za aina hii, karamu ya majuma 4 huandaliwa kumruhusu kila bin mwenye nia ya kumwoa binti Levi awasili. Sherehe zenyewe zilijulikana kwa miaka kama vile sherehe za binti Levi, kutokana na jina la Levi aliyekuwa kuhani mkuu na aliyetoka ukoo huu. Kwa hivyo kila mfalme aliwasili ikuluni wakiambatana na wanao wa kiume wenye nia ya kumwoa Yasmin pamoja na walinzi wao. Kwenye uga la kasri kulijawa na magari yaliyovutwa na farasi yenye miundo tofauti tofauti. Kwa jumla, falme 12 zilifika kwenye sherehe za binti Levi Na siku ile Yasmin alipokutana na Imani nje ya ikulu, ilipaswa kuwa siku yake ya mwisho kuonekana kwenye umati wa watu uliozidi watu 24 idadi ya namba ya wazee na 12 idadi ya namba ya vijana wavulana kwa siku mzima. Kwa vile Imani hakuwa mwana wa mfalme, kwa hivyo hakuruhusiwa kuingia karamuni. Mwenyewe hapo alipoketi hakuwa na ufahamu kwamba magari na farasi wale ilimaanisha sherehe za kumuoza kipenzi cha roho yake, na punde tu zitakapokamilika asiwahi muona tena Yasmin. Pale roshani kwenye orofa ya juu kabisa ya ikulu paliketi Yasmin na Dora mjakazi wake pamoja na wajakazi wengine wa usafi wa jumla wa ikulu. Walisaidiana kumrembesha binti Yasmin kwa ajili ya kikao cha ukaguzi usiku wa leo. Akilini mwake akayarejelea mazungumzo baina yake na babake usiku ule Imani alipofika huku ikuluni. Ikawa kwamba babake Yasmin, mfalme mkuu wa himaya ya Levi, naye ndio wakati huo alikuwa anarejea kutoka ziarani alikoenda himaya jirani kusherekea sherehe za mavuno mema katika himaya hiyo. Baada ya kumwona Imani amesimama nje ya ikulu na kumwamuru achunguze kwamba alikuwa nani mgeni huyu asiyekuwa na usajili wa majina kwenye orodha ya majina ya wanahimaya kwa muda wa miezi 2 ya kufuatwa na walinzi wa ikulu kwa siri, ikajulikana kwamba Imani alikuwa mgeni huku. Na kutokana na jumbe alizoandika na kuziangusha langoni Imani kwa njia ya barua kwa binti himaya, alitaka mahusiano na bintiye mfalme. Siku hiyo Yasmin alipoliona gari na farasi za babake zikiegezwa ugani, naye Imani kwa kutojua aliendelea kusimama kwa kutabasamu amemwangalia Yasmin. Yasmin alijua kuwa ulikuwa muda mfupi tu kabla babake augundue ukweli. Hivi nikuulize msichana wewe, unataka kulipaka jina langu tope kiasi hiki? Do you want to dirtify my name and trample down upon the dignity I have kept for all the days I have been in this empire? Alirejelea swali lake kama kwamba Yasmin alikuwa mtumwa wa lugha hiyo ya awali. Yasmin amekuwa akilingoja swali hili kwa siku 3 sasa, tangu siku ile alipoingia chumbani mwake na kupata vitabu vyake vimetoanishwa, ishara ya mtu aliyekuwa akikitafuta kitu fulani. Akafungua kabati lililokuwa kando ya kitanda chake na kitabu kile hakikuwepo.